Ni furaha pia kwamba national government pia imepatia North Horr Ward chakula ile county commissioner amesema, mchele 200 na marage gunia 100, na county governor pia, nashukuru governor wetu pia ameweza kupeana mchele 300 na mafuta katoni 25. Na katika mkutano wamejadiliana kwa urefu, tumeweza kusema barabara ni shida na inafaa kuangaliwa, na barabara katikati ya Kalacha na North Horr nafikiri itaanza hata leo kuangaliwa na mtu ambaye amepatia contract. Tumeomba pia njia ya kuelekea Malabot kutoka North Horr pia iangaliwe na ile ambayo inaenda Gas pia. Hii njia yote imekatika kwa ajili ya mafuriko ya maji na mambo nyingi ingine ambaye tumewaomba iangaliwe. Nafikiri vile county commissioner amesema wiki ujao pia Tuesday tutarudi tuweze kuona ni nini inaweza fanyika. Na yale maombi yangu ni kwa watu wetu, mumeona maji ni hatari, na ninawaomba wasonge mbali na njia ya maji, wasiweze kupata hasara ama hata mtu kufa. Maji ni hatari na watu wanafaa kusikiza wakati wanaambia msonge na mbali, wameona shida na hiyo shida sasa wangefaa kusongea mbali wasiweze kupata shida ingine tena.
Tumeita mkutano wiki ijayo siku ya Tuesday tarehe 16 ili tuone ya kwamba bado tutapata nini kutoka hawa watu. Kutoka upande wa county government. Nashukuru bwana governor ametupatia ama amepatia wale watu gunia 300 ya mchele ya kilo 25 each kwa household 300 na mafuta katani 25. Hiyo ni ya dharura kwa sababu bado mahitaji ni mengi na tunaendelea kuona vile itasaidiwa na vile tunaendelea kupata mvua, kwa sababu hii ni mwanzo na tunatarajia kwamba tutapata mvua zaidi. Mungu atubariki na hiyo mvua, lakini tuone ya kwamba ile mambo yote kijitokeza tutasaidia kwa njia gani. Na kama mwakilishi wa governor, ninawahimiza wale watu wetu ambao wanakaa kwa lowlands, low areas, wajaribu kuhama kwa sehemu nyingine ili waepukane na hii janga. Na ninawahimiza wale wa media watusaidie kutambaza habari hizi kwa watu wetu wa kaunti. Asanteni.